Na kwingineko ni kuwa tume ya walimu TSC imezindua shughuli ya kutoa chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kwa walimu wa umri wa zaidi ya miaka 50 kwenye awamu ya kwanza ya utoaji chanjo hiyo. Shughuli hiyo imesadifiana na shughuli sawia inayotekelezwa na maafisa wa KDF katika kambi ya jeshi ya Kahawa jijini Nairobi. Haya yanajiri huku Denmark ikisimamisha utoaji wa chanjo ya kampuni ya Oxford AstraZeneca kama hatua ya tahadhari baada ya kuripotiwa kwa visa vya kuganda kwa damu na mtu mmoja akifariki.
Shughuli ya utoaji chanjo ya ugonjwa wa COVID-19 imeanzishwa rasmi katika sekta ya walimu huku afisa mkuu mtendaji wa tume ya walimu TSC Dr. Nancy Macharia akiwa wa kwanza kuchanjwa. Dr. Willis Akhwale amesema wataweka kipaumbele swala la kuwachanja walimu walio na zaidi ya umri wa miaka 50 na wale wenye magonjwa sugu katika shule za umma na za kibinafsi. Vituo 575 vya utoaji chanjo vimetengwa katika kaunti zote hapa nchini. Aidha, waliwahimiza walio na mzio sugu kutafuta ushauri kutoka kwa wahudumu wa afya kabla ya kuchanjwa.
The vaccination posts will be both in public, private facilities, including mission hospitals, including big private hospitals and clinics, and a total of 575 posts have been identified to support vaccination exercise across the country up to the end of June this year, which is the first phase of our vaccination program.
Afisa mkuu mtendaji wa tume ya TSC Dr. Nancy Macharia amesema walimu 41 na maafisa wa makao makuu ya kushirikisha shughuli za tume hiyo wamefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19.
The government has made the right decision to protect over 330,671 teachers working in public schools and 158,000 teachers working in private schools.
Wawakilishi wa chama cha walimu wakuu wa shule za msingi na kile cha walimu wakuu wa shule za upili, chama cha KNUT na KUPPET, wamesema shughuli hiyo ya utoaji chanjo imejiri wakati ufaao. Shughuli sawia ilitekelezwa katika kambi ya jeshi ya Kahawa jijini Nairobi. Maafisa wa KDF wakiongozwa na mkuu wa majeshi Jenerali Robert Kibochi walichanjwa. Kibochi aliondolea mbali hofu ya chanjo hiyo kuwa na athari mbaya na kuwahimiza maafisa wengine kupata chanjo hiyo. Shughuli kama hiyo pia inaendelea katika kaunti za Nakuru na Laikipia.
I therefore encourage all of us across the KDF to get this jab, beginning with the healthcare workers, followed by the rest of the KDF personnel and families, as per the priority listing that has been developed by the Director of Medical Services.
Haya yanajiri huku Denmark ikisimamisha kwa muda utoaji wa chanjo ya Oxford AstraZeneca kama hatua ya tahadhari. Maafisa wa afya nchini humo wamesema wakati umepita wa kuhusisha chanjo ya AstraZeneca na tatizo la kuganda kwa damu kwa baadhi ya wale waliochanjwa. Austria awali ilisimamisha utumiaji wa chanjo hiyo, hali iliyolazimu shirika la dawa la Muungano wa Ulaya kusema hakuna ishara ya kuonyesha chanjo hiyo ilisababisha hali ya damu kuganda. Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini ya Channel 1.